Mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki maalumu, kipindi ambacho kinakuletea maonesho ya Nane Nane kitaifa kutoka hapa katika viwanja vya Nzuguni Nane Nane Dodoma. Basi tumefika kwa wale wataalamu ambao wanauza mbegu bora, mbegu ambazo zinaenda kumkomboa mkulima katika masuala mazima ya bustani. Tunazungumzia mazao kama nyanya chungu, bilinganya, tunazungumzia nyanya, tunazungumzia aina zote za mboga mboga, zile mbegu zenye ubora wa hali ya juu ambazo ukilima wewe mkulima basi utavuna kwa tija. Tumefika sasa sehemu ambapo walipo hapa tunapoongea, tupo ndani ya bustani yao, lakini pembeni kuna kibanda ambacho ndipo tumekaa tunazungumza na tunaongea na wataalamu ambao wanaenda sasa kukufafanulia wewe mkulima wa Tanzania ambaye unahitaji kufahamu mbegu hizi wapi utazipata na ubora wake uko vipi na jinsi gani zinazokusaidia wewe mkulima wa Tanzania uweze kujikomboa kutoka katika kilimo cha bustani na mazao yote ya bustani.
Kwa jina naitwa Abeli Mashaka Mwaikugile, ni afisa kilimo kampuni ya East West Seed kwa mkoa wa Dodoma.
Hongereni sana kwa kuweza kufika Nane Nane, hongereni kwa kutuonyesha ubora wa mbegu zenu, hongereni sana kwa kuwafundisha wakulima wa Tanzania jinsi ya kulima kwa tija mazao yote ya bustani, zile mbegu ambazo mko nazo. East West Seed ni wakina nani?
East West Seed ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji, usambazaji na uuzaji wa mbegu za mboga mboga na matunda. Pia kampuni ya East West Seed huwa tunafanya tafiti juu ya uzalishaji wa mbegu za mboga mboga na matunda. Kampuni ya East West Seed ambayo makao makuu yake kwa Tanzania ni Moshi Kilimanjaro. Pia kampuni ya East West Seed huwa tunatoa huduma ya ugani bure. Nikiwa na maana mkulima anapokuwa amenunua mbegu ya East West Seed anakuwa anapata huduma ya ugani bure. Yaani nikiongelea huduma ya ugani bure inamaanisha ule utaalamu wa shamba. Mkulima anapokuwa amenunua mbegu ya East West anakuwa moja kwa moja anatembelewa shambani kwake bila yeye kuchangia gharama yoyote ile.
Mpenzi mtazamaji, hususani wewe mkulima ambaye unalima mazao ya bustani, hii ni faida kubwa sana ya wewe kufanya kazi au kulima kwa kushirikiana na East West Seed. Unaweza ukaamua kwenda kununua mbegu katika makampuni mengine ukidhani unaweza ukapata huduma sawa sawa na East West Seed, itakuwa si sawa, kwa sababu hii anachokisema hapa mtaalamu ni moja kati ya faida kubwa sana. Unapewa huduma za ugani bure. Kwanza unashauriwa aina ya mbegu ambayo unaenda kununua na wapi unapoenda kulima, jinsi ya kuilima na jinsi gani uitunze ili iweze kukuletea faida. Hii ni faida moja kubwa sana ambayo unaipata hapa East West Seed. Kiongozi, umesema kwamba mnapatikana Moshi, Tanzania, Kilimanjaro. Hebu tuambie sasa, kwa mkulima ambaye yuko Dodoma, yuko Singida, yuko Mwanza, yuko Mbeya, anapataje sasa huduma zenu nyinyi za East West Seed kulingana na ubora wa mbegu zenu?
Okay, asante sana. East West Seed mpaka sasa kwa Tanzania tunapatikana mikoa yote. Kila mkoa tuna afisa kilimo wetu, au kwa lugha rahisi wakulima wamezoea kuita bwana shamba. Kwa kila mkoa tuna bwana shamba, ambapo mkulima akihitaji huduma za East West tunamuunganisha na bwana shamba wetu aliyepo mkoa husika ambaye yeye yupo. Hivyo basi ukinunua mbegu yako ya East West Seed, kwenye hicho kipeperushi, kwenye hiyo pakiti ya mbegu kuna namba ambayo ukipiga namba hiyo moja kwa moja ukiwaelezea huko sehemu gani, utaunganishwa na mtaalamu wetu, atakuwa anakupatia hiyo huduma ya ugani bure. Utakuwa unatembelewa shambani kwako. Na vivyo hivyo haishi tu kutembelea, atakushauri pia ni aina gani ya mbegu na kwa msimu uliopo ni kitu gani ukifanye ili uweze kupata matokeo yaliyo bora. Maana kampuni ya East West kupitia kufanya tafiti juu ya uzalishaji wa mboga mboga na matunda. Hivyo basi tunapokuwa tunakuletea mbegu yetu tunakuja kifua mbele, kwa sababu tunakuwa ni kitu ambacho tushakifanyia majaribio ya kutosha, tukajiridhisha kwamba kinafanya vizuri. Hivyo ndio maana tunakuja kifua mbele kwa mkulima kukupatia hiyo mbegu yetu, kwa sababu tunakuwa tuna uhakika nayo baada ya kuifanyia hizo tafiti. Hivyo mtaalamu wetu atakushauri ni vitu gani ufanye ili uweze kufikia mapato yaliyo bora kabisa.
Narudia tena kwako wewe Mtanzania, hususani wewe kijana ambaye unataka ujikwamue kimaisha. Inawezekana basi unaweza ukajaribu vitu vingi sana, lakini hujawahi kujaribu kulima kwa kutumia mbegu kutoka East West Seeds. Faida rukuki utazipata. Kiongozi, mimi nikushukuru, niruhusu nizungumze na watu wengine.
Asante sana.
Mtazamaji, baada basi ya kuweza kuzungumza na mhusika wa kwanza ambaye ametupa picha kwa ujumla jinsi gani ambapo wewe mkulima ukilima kwa kutumia mbegu za East West Seed unapata faida rukuki. Hivi sasa basi tunaongea basi na mtaalamu ambaye yeye anaenda kuichambua mbegu moja baada ya nyingine, akuambie faida ya kila mbegu ambayo inauzwa na East West Seed.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Ladislaus Rogers Mkufya. Ni afisa kilimo wa kampuni ya mbegu ya East West Seed mkoa wa Kilimanjaro pamoja na Tanga. Tupo Dodoma Nane Nane kwa Ajili ya maonesho haya ya kilimo cha mboga mboga kwa upande wa East West Seed Tanzania.
Sawa, hongereni sana sana sana. Hebu sasa tuzame moja kwa moja tuzungumzie zile mbegu ambazo mkulima wa Tanzania, kijana ambaye anajitafuta anataka alime apate tija, anawezaje kupata faida? Faida zikoje? Sifa za hizi mbegu ziko vipi?
Asante sana. East West kama alivyozungumza mwenzangu kwamba tunafanya utafiti na uzalishaji na usambazaji wa mbegu za mboga mboga. Tuna mboga mboga za aina nyingi pamoja na matunda. Kwa kuanzia tuna mazao haya ya nyanya ambayo tuna nyanya inaitwa Dhahabu F1. Dhahabu F1 ni aina ya mbegu ambayo ni ya kisasa hybrid ambayo inavumilia sana ukame, lakini pia inavumilia changamoto za hali ya hewa ya mvua nyingi, lakini pia inavumilia haya magonjwa ya fungus. Lakini pia ni aina ya mbegu ambayo inazaa sana, inampa mkulima kipato kikubwa, lakini ni aina ya mbegu ambayo ina matunda makubwa, matunda ambayo yana ngozi ngumu, kwamba mkulima anaweza akaisafirisha kutoka mahali fulani shambani kwenda sokoni kwa muda mrefu bila kuharibika. Lakini ni aina ya mbegu ambayo imetatua changamoto za mkulima yule ambaye ana changamoto ya mnyauko wa kibakteria, kwamba kuna wakulima wanalima nyanya ambayo ikifika kwenye maua na matunda inasinyaa, inakauka, ni kwamba haiendelei tena. Lakini Dhahabu F1 imekuja kuwa suluhisho la wakulima hawa ambao wana changamoto kwamba lazima alime nyanya kwa sababu inavumilia hayo magonjwa ya mnyauko wa kibakteria. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba dhahabu ina kubali misimu yote, misimu ya kiangazi, misimu ya mvua nyingi inakubali, na ni nyanya ambayo kwa kweli sokoni inapendwa sana. Matunda yake yanang'aa vizuri, matunda makubwa na kama nilivyosema ni magumu. Kwa hiyo wengi sokoni wanayapenda sana. Kwa hiyo mkulima anayechagua Dhahabu F1 amechagua kilicho sahihi, kwa sababu moja ya sifa ya kuchagua mbegu bora lazima ikubalike sokoni, lakini pili ikubaliane na changamoto ambazo zinapatikana mashambani. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wakulima wa nyanya ni kwamba dhahabu imetatua hizo changamoto. Lakini tukija kwenye nyanya nyingine inaitwa Imara F1. Imara F1 ni nyanya nzuri sana ambayo inavumilia magonjwa ya fungus hususan kipindi cha mvua nyingi. Imara F1 ni chaguo la mkulima, na sasa Imara F1 imekuja kwenye viwango vya juu, kwa sababu tukisemea nyanya ya kitaifa kwa upande wa East West ni Imara F1 ambayo sasa hivi changamoto ambazo zinakutana nazo mambo ya fungus sana, mkulima analima lakini nafika mwishoni changamoto ya mafangasi inakufa, lakini Imara F1 imekuja kuwa suluhisho. Kipindi cha mvua nyingi alime Imara F1, lakini pia kipindi cha kiangazi awe na maji tu ya kutosha ya kumwagilia, analima Imara F1. Lakini Imara F1 ina matunda makubwa, ni nyanya ambayo inazaa sana, ni nyanya ambayo inakubalika pia sokoni, ina umbo la mshumaa. Wengi wanapenda umbo la mshumaa, nyanya ikiwa na umbo la mshumaa ndio chaguo lao. Lakini pia ni nyanya ambayo ina nyama nyingi, yani inajaa sana, haina hewa ndani, kwamba yule anayenunua basi kama anauza kwa kilo basi anapata ujazo mkubwa, kilo nyingi. Lakini pia ni nyanya ambayo ina uwezo wa kutoa matunda 80 mpaka hata 150 kwa mche mmoja. Yaani kwa mtu anayelima kwa ekari ana uwezo wa kutoa kuanzia kreti 600 mpaka kreti 1000. Na mbegu ya tikiti maji ambayo inaitwa Mkombozi F1. Ni mbegu ambayo ni hybrid, ina matunda makubwa kilo 12 mpaka 16 kwa tikiti moja, na mche mmoja una uwezo wa kutoa matikiti mawili mpaka hata matatu ukiutunza vizuri. Na ni aina ya mbegu ambayo inastahimili magonjwa ya mnyauko wa kifusarium. Na ni tikiti ambayo ina nyuzi nyuzi nyingi ambazo ukivuna una uwezo wa kusafirisha umbali mrefu bila kuharibika. Na ni tikiti ambayo ina ladha nzuri, ina sukari. Kati ya tikiti ambayo yana sukari, Mkombozi F1 inaongoza kwa kuwa na sukari. Lakini pia tuna kitunguu maji. Tuna Meru Red ambayo ni kitunguu ambacho hii ni hybrid kutoka East West ambayo inastawi maeneo ya baridi na maeneo ya joto. Kwa hiyo kwa wale wakulima wenye changamoto za maeneo, hiki kitunguu kinakubali maeneo yote. Lakini pia tuna kitunguu ambacho kinaitwa Meru Super. Ni kitunguu ambacho mara nyingi kinalimwa ukanda wa baridi, na ni kitunguu ambacho ni aina ya vitunguu ambayo inaweza ikakaa muda mrefu bila kuharibika pindi unapovuna. Pale umevuna bei iko sio nzuri, unaweza kukihifadhi miezi 3 mpaka miezi 6 bila kuharibika, kwa sababu kina shingo nyembamba ambayo haikaribishi unyevunyevu. Lakini pia tuna biringanya, hii tunaita African Beauty.
Ni biringanya ambayo ni ndefu, biringanya ambayo ni tamu na unaivuna kwa muda mrefu, lakini ni biringanya ambayo kwa kweli inamuinua mkulima kwa sababu ya mavuno yake ni mengi sana na ina ladha nzuri ambayo ina walaji wakiitumia hii biringanya kwa kweli wanaona wametumia biringanya. Kwa hiyo karibuni sana East West. Hizi ndio mbegu ambazo East West kwa kweli tunajivunia kuwahudumia wakulima wetu. Asanteni sana.